Ni mechi ya mkakati kwa sababu nimesema kama utakuja kwenye tathmini vizuri, uwanja bado haujaridhika kuchezewa. Ukiachia picha ya mita 100, lakini mazingira halisi ya uwanja bado hayaruhusu. Jana tumesikia msemaji na mimi naendelea kusema, uwanja huu leo mashabiki wanakuja kusimama kana kwamba vile wanasubiri kuomba mvua Mungu aiteremshe baada ya jua kali. Mpira ni starehe, mpira ni burudani. Unapokuja kuweka watu juani maana yake nini? Maana yake ndio maana nasema ni mechi ya kimkakati, nasi tumekuja kimkakati. Ni mechi ya Kiswahili, nasi tumekuja Kiswahili zaidi.
Lakini inawezekana una vigezo.
Nimesema wote tupo, tutakuwa mashahidi. Na katika watu wataendelea kuungua na jua, nanyi waandishi wa habari mtaingia, mtaona kuungua na jua. Tunapozungumza pichi, lakini pia ni mazingira na afya za wachezaji lazima zithaminiwe. Mimi nimekuja kabla ya mechi, nimefanya tathmini, JKT hawajui. Kuna sehemu kuna vitu wamevificha katika uwanja, ni ajabu. Ukiangalia mwisho ule uwanja kuna ile misingi ya kupita maji. Ile misingi imefichwa, isijulikane kama hapo kuna misingi. Lakini tumewapa tahadhari wachezaji wetu, tumekuja kimkakati zaidi tofauti wanavyofikiria.
Mlicheza Tabora, watu walaumu sana pichi mbovu, mkampiga mtu nne. Pengine inawafanya msiwe na wasiwasi kucheza kiwanja chochote Tanzania.
Simba ni timu kubwa. Ni timu ambayo tuko tayari, ni timu ambayo tuko sawa sawa. Kama kungekuwa na uwezekano kwa mujibu wa sheria leo tulitakiwa tucheze kwenye barabara kama hii, sisi tuko tayari. Mkakati wetu na mpango wetu kuhakikisha mwaka huu tunakuwa bingwa. Wakitupeleka kwenye bahari tutacheza, wakitupeleka kwenye lami tutacheza, wakitupeleka kwenye tope tutacheza. Sisi ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Tutamuogopa nani wakati huu? Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwanja huu sisi ndio tutakuwa kwanza kuutumia na sisi tutakuwa kwanza kufunga, utatumika tena, kitu ambacho JKT tunachokutana nacho.
Sawa. Wengi wanasema Simba namna inavyocheza kwenye ile squad, wakati nyinyi mnasema mna kikosi kipana, watu wanaamini mwalimu hajapata kikosi cha kwanza. Unawajibu nini?
Ni jambo la kitaaluma. Hao wanaosema kwanza wajue ni wa taaluma. Jambo la kitaaluma ambalo tumwachie Benchika aendelee na utaaluma wake. Sisi kama mashabiki hatuangalii tuna first 11 au hatuna. Kikubwa mbele yetu kuona namna ambavyo sisi tunapata point tatu tunapataje furaha. Hawa baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi, na ndio maana wameambiwa warudi shule. Hawa ndio walikuwa wanalalamika mara kwanza, wanasema mwalimu wa Simba Robertinho afanye rotation, ndo hawa. Leo mwalimu anasema anafanya rotation. Jana nimesikia baadhi ya chombo kimoja cha habari wanasema mwalimu afanye rotation, rotation haifanywi vile. Mpira umecheza brother. Hata shule darasa la saba ulikuwa umecheza katika timu ya shule. Au ndo wale semanile?
Semanile.
Semanile.
Maana yake kuna watu wengine ili wale lazima waseme, wanaitwa semanile hao.
Wanapatikana kwenye tasnia.
Wanapatikana. Watu wache. Watu wachie Simba yetu. Watu wachie Benchika wetu. Watu wachie viongozi wetu. Wenyewe tumekubali leo. Sasa saa ngapi?
Saba.
Jua linawaka. Tuko Ruvu, si ndio? Mbweni kimetuleta point tatu kwa sababu timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimesema tena narudia. Uwanja huu sisi ndio wa kwanza kufungua na sisi ndio wa mwisho tunakwenda kufungua, hautatumika tena, kitu ambacho JKT anakwenda kukutana nacho. Ataona uwanja una nuksi.
Kwa nini waufungie baada ya yenyewe kucheza leo?
Wanakwenda kupata kipigo cha paka mwizi. Wanakwenda kupata kipigo cha paka shume. Na ndio maana tumejipanga, tuko vizuri. Nimesema mechi ya kimkakati na tumekuja kimkakati zaidi.